Nchi hii. Wakati mwingine mnakosea kumfananisha na mchezaji mwingine katika ligi hii, hasa wale wachezaji wa upande wa pili. Hii ni kosa kubwa kumfananisha Clatous Chota Chama kulingana na the way anavyoweza kufanya mpira kwa vile anavyopenda. Hivyo basi ni makosa makubwa sana kumfananisha Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji wengine katika ligi kuu ya NBC. Clatous Chota Chama anapokuwa katika ubora wake, Simba inakuwa bora, na anapokosekana pengo lake huonekana dhahiri shairi. Mkufunzi wa Simba Abraham Benchika alielewa kwa nini anamhitaji Clatous Chota Chama haraka katika timu yake, na jana amedhihirisha jambo hilo. Kwa hakika ilikuwa urejeo mzuri na matarajio ya wanasimba ni kumuona anaendelea na ubora wake katika kila mchezo wa Simba watakaposhuka dimbani. Clatous Chota Chama almaarufu kama Mwamba wa Lusaka ni mmoja ya wachezaji bora waliowahi kutokea katika ligi hii kutokana na kile anachokionyesha pale anaposhuka dimbani. Mwamba huyu anapokosekana katika klabu hiyo, Simba huonyesha udhaifu mkubwa, na mwamba huyu anapokuwa dimbani, hasa katika ubora wake, hakika Simba huwa timu tishio kwelikweli. Hapo jana dhidi ya Tabora United, Clatous Chota Chama alifanya ukatili wa mpira, kwani alikuwa anafanya kila kile anachoweza na kuwafanya wachezaji wa timu pinzani wasitambue nini wanachokifanya pindi mwamba huyo anapokuwa na mpira mguuni. Clatous Chota Chama ataendelea kuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, na hii ni kutokana na falsafa yake ya uchezaji na kwa namna ambavyo anaweza akaiendesha timu na kwa namna ambavyo anaweza akadribo mpira na kuiofa timu hiyo kupata ushindi. Ingawa jana Clatous Chota Chama hakuingia kambani, lakini tunaangalia mchango wake katika magoli yote yaliyopatikana. Hakika Chama ni mwamba kweli kweli. Clatous Chota Chama hata leo akiondoka katika klabu hiyo ataendelea kuacha nyayo, na hii ni kutokana na aina yake ya uchezaji wa mpira. Mwamba amekuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki wa Simba, hata wale wasio mashabiki wa Simba Sport Club. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.